Ndugu yangu msikilizaji mpendwa wa kipindi pendwa ambacho Mungu ametoa neema kwa ajili ya kila siku, wakati na muda kama huu, anatupa wakati wa kutafakari neno lake. Nami nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri na kipindi hiki kizuri ambacho kimekuwa baraka kwa watu wengi. Majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Daniel Mayunga, ninatokea kanisa la Yerusalemu Baptist KOB mjini Tabora nchini Tanzania. Namba yangu ya simu ni 0755 2961 81, na kama uko nje ya Tanzania unaanza na alama ya kujumlisha 255. Kwa hiyo nikukaribishe mpendo wangu, kabla ya yote tunahitaji tukatafakari neno la Mungu ili ya kwamba tukajue nini Mungu ni makusudi yake. Kwa nini? Kwa sababu pale tunapotafakari neno la Mungu ndilo ambalo linatupa sisi kuelewa nini cha kufanya, tutembee vipi, tuongee vipi, tukae vipi, tuishi vipi. Leo tunahitaji tujifunze jambo moja linaloitwa mtu asiye na akili ni mtu wa namna gani kibibilia? Mtu asiye na akili ni mtu wa namna gani kibibilia? Mtu asiye na akili. Andika tu hivyo. Asiye na akili ni nani kibibilia? Kwa hiyo ujitathmini yale ambayo Mungu atatufundisha na wewe ujipime, na kisha mwisho wa siku uchukue hatua ili ya kwamba ubadilike, ili ya kwamba uwe na thamani, ili ya kwamba uwe na nguvu ya kukusaidia kuelewa na kuchanganua mambo wakati unasafiri katika ulimwengu huu. Sikiliza. Unajua, kwa tafsiri za kidunia, mtu asiye na akili ni mtu ambaye hawezi kufikiri, ni mtu ambaye hawezi kuelewa, ni mtu ambaye hawezi kupanga mambo, ni mtu ambaye hawezi kutatua matatizo. Kwa hiyo, kwa maana halisi, mtu asiye na akili anaweza kuwa mtu mwenye mtindio wa ubongo. Kwa hiyo mtu mwenye mtindio wa ubongo anajulikana kama kwamba hana akili, au mtu anayeferiferi darasani mara nyingine anajulikana hivyo kwamba hana akili. Lakini tunahitaji tuangalie Biblia inasemaje kuhusiana na mtu asiye na akili. Sifa zake ni zipi? Na hapa Mungu akanipa mambo haya tujifunze kwa habari ya mtu asiye na akili. Na ikiwa wewe unayo mojawapo au zote, basi ufahamu hauna akili. Haijalishi utakuwa ni wa kwanza kimaisha, haijalishi utakuwa ni wa kwanza kielimu, haijalishi una cheo kikubwa, haijalishi unamiliki vile na vile. Lakini mpendo wangu, haya ambayo Roho Mtakatifu ameniambia nikuambie, kama ni mojawapo na wewe uko katika makundi haya, hauna akili. Jambo la kwanza kibibilia, mtu asiye na akili, mtu asiyemtafuta Mungu. Mtu asiyemtafuta Mungu. Sio maneno yangu, tusome Zaburi ya 14 ule mstari wa 2. Biblia inasema hivi: toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Kwa hiyo mpendo wangu, jambo hili ulielewe. Kwenye maisha yako lazima ujipeleleze. Kwa nini? Kwa sababu ukishaona Mungu hana umuhimu kwako, ni uthibitisho kwamba wewe hauna akili. Akili zako zimepunguka tena kwa kiasi kikubwa mno. Ni sawa na mbwa asiyemjua bwana wake, au mtoto asiyemtambua mama yake amnyonyeshaye kila siku.
Kwa nini Mungu anataka hapo jifunze? Kama hauna muda wa kumtafuta Mungu, kama hauna muda wa kumtafakari Mungu katika maisha yako, ni lazima ujue hauna akili. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima ujue ni nani aliyekupa uhai. Hivyo ulivyo mpendo wangu ni Mungu. Mungu aliye na remote control ya maisha kwako, huyo ndiye ambaye unapaswa muelewe ya kwamba yeye ni Mungu. Kama umtafuti Mungu wakati wote, ni lazima ujue ya kwamba wewe hauna akili. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu unajua hili ndio jaribio la kwanza ambalo Mungu alituumbia ili kuthibitisha kwamba kama kweli ni mwanadamu au binadamu aliyekamilika, lazima mtafute Mungu. Umtafute Mungu. Hata kama ni kwa toba, mtafute Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huye ndiye ambaye ana uzima wako. Yeye huyo akiamua leo, muda huu na wakati huu, huwezi kuitwa tena mtu hai. Kwa hiyo ni lazima ujue hili jambo. Kama hauna muda wa kumtafuta Mungu, mpendo wangu, kuanzia leo uelewe kwamba hauna akili. Akili yako haiko sawa sawa. Lazima umtafute Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachungulia huko mbinguni. Ndivyo ambavyo tumesoma katika Zaburi ya 14 ya kwamba anachungulia hapa duniani aone mtu mmoja mwenye akili anayemtafuta Mungu. Kwa hiyo wewe unamtafuta nani? Wengine wanahangaika kutafuta mali, wengine wanahangaika kutafuta vile na vile. Mwisho wa siku wanashindwa, wanasahau kumtafuta Mungu ambaye anaweza kuwafanikisha kwa vile ambavyo wanavitafuta. Wengine wanawekeza akili zao katika mambo yao, katika uchumi wao, katika vitu mbalimbali. Wanashindwa kuwekeza akili zao kwa Mungu. Mbili, mtu asiye na akili. Ukimwona mtu yuko kwenye makundi haya, hata kama ni wewe uko kwenye makundi haya, elewa hauna akili. Sifa ya pili ya mtu asiye na akili kibibilia, kuwadharau wengine. Kuwadharau wengine. Kwani umekuwa mtu wa dharau dharau? Eti kwa sababu we Mungu ameshakupandisha, sasa unaona wengine ni kama hawafai, eti kwa sababu na sura nzuri, eti kwa sababu na mavazi mazuri. Mwisho wa siku unawadharau wale ambao hawajapata neema ya kuwa vile ulivyo. Nini ambacho unapaswa uelewe ya kwamba hauna akili? Kuwadharau wengine. Kwa hiyo kama unatamani kufunguliwa kutoka nafasi uliopo kwenda nafasi nyingine, ni lazima mpendo wangu, haya yote kama ni sehemu ya maisha yako yakatae. Kuwadharau wengine. Wapi imeandikwa? Mithali 11 ule mstari wa 12. Biblia inasema asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Kwa mpendo wangu, kama wewe una kawaida ya kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine, unamwona mwenzako hana lolote jipya la kukufaa wewe, tambua kwamba mpendo wangu, akili yako imeathirika. Fanya haraka leo kujirekebisha katika eneo hilo, ili ya kwamba usipoteze upeo wako wa kufikiri vema, wa kupambanua mambo. Kamwe mpendo wangu, usije mdharau mtu yoyote duniani. Hata kama wa mwisho usije mdharau. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukajua kesho yake, kesho yake ikoje. Kwa nini? Kwa sababu Mungu pekee ndiye anayemjua, hakuna mwingine. Hakuna sababu ya kumdharau mtu yoyote, hata kama yukoje, hata kama ana rangi gani, hata kama ana sura gani, hata kama ana umbo gani, hata kama ana elimu gani, hata kama ni wa namna gani. Sikiza nikwambie, usije jaribu hata siku moja. Kama una tabia hii, mpendo wangu, Mungu anakuona wewe ni mtu ambaye una mtindio wa ubongo, hauna akili. Mtu mwenye akili ni mtu yule ambaye anatambua namna ambavyo Mungu anatuthamini. Mungu anawathamini wote, wale waovu hata wale ambao ni wema. Mungu anawathamini wote, wowote wale, haijalishi wewe ni nani, anathamini wote, maskini na matajiri, anathamini wote, hata wale wanaoitwa sura mbaya. Mungu anawathamini.
Sifa ya tatu ya mtu ambaye hana akili kibibilia. Mtu ambaye hana akili kibibilia, sifa yake nyingine ya tatu, kuwaonea watu. Kwa mpendo wangu, kama uko mmoja ya makundi haya, haijalishi una cheo kikubwa kiasi gani, haijalishi una sura nzuri kiasi gani, haijalishi wewe unavaa mavazi mazuri kiasi gani, lakini mpendo wangu, kama una kawaida ya kuwaonea watu, Biblia inakutaja hauna akili. Kama ambavyo sifa za kidunia zinavyoelekeza mtu asiye na akili, mwenye utindio wa ubongo, namna ambavyo unawatazama wale. Kwa hiyo hata Mungu anakutazama hivyo. Kwa hiyo ni lazima mpendo wangu ujichuje, ujiangalie. Haya sio maneno yangu, wapi imeandikwa? Mithali 28:16. Biblia inasema mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Mithali 28:16. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Kwa Mungu anatoa hii ni sifa ya mtu asiye na akili kibibilia. Kwa hiyo lazima mpendo wangu ujichuje, ujiangalie mpendo wangu. Ni lazima leo ujitofautishe. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa na kawaida ya kuwaonea watu bila sababu. Mungu anataka nini leo? Ya kwamba ubadilike. Nini? Kwa sababu Mungu anatamani akutendee mambo makubwa. Na Mungu ili ya kwamba aweze kukutendea mambo makubwa, analituma neno kwanza. Tulijifunza siku moja nikasema ya kwamba unapomuomba Mungu ya kwamba akufanyie jambo, hawezi akakupa kwanza ile jambo. Kila ambacho Mungu anakifanya kwanza analituma neno, na mwisho anapolituma neno, maana yake ya kwamba hilo neno linakuhamisha kutoka mahali ambapo pasipo sahihi, na mwisho wa siku linakuweka mahali panapo nafasi. Ndipo ambapo Mungu anakuwa na sababu ya kukujibu. Tunasoma habari ya Daudi mfalme, anasema alimulilia Mungu wakati wa shida yake, na mwisho wa siku kabla Mungu hajamjibu hitaji la shida yake, Biblia inazungumza ya kwamba Mungu alimtoa akamweka panapo nafasi. Kwa Mungu anatamani ujue kwamba kabla Mungu hajakujibu, anatamani akutoe mahali ambapo sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu uko nje ya kusudi la Mungu. Kuwaonea watu. Kuwaonea watu. Unamwonea mtu eti kwa sababu ya unyonge wake. Unamwonea mtu eti kwa sababu ya udhaifu wake. Jambo la hatari sana. Unajua, kama una kawaida ya kudhulumu watu, kuwanyima haki zao, kutumia hila, kuwaibia, kisa tu yawezekana labda hana maarifa ya jambo fulani. Una kawaida ya kumpiga mkeo, kuonea watoto wako bila sababu. Fahamu mpendo wangu, ni sawa na mjinga mbele za Mungu. Kaa mbali na uonevu wa aina yoyote, na hii itakusaidia mpendo wangu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuona namna ambavyo unalia. Imefika wakati hata kuomba umeshindwa. Nini? Kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanakukabili. Mungu anachotaka leo ya kwamba urudi katika njia iliyo sahihi. Yawezekana mpendwa, umekuwa na kawaida huko mitaani kuwaonea wengine. Ngoja nikwambie leo, Mungu anatamani ukae vizuri ili ya kwamba iwe sababu ya Mungu kukujibu. Sifa ya nne ya mtu asiye na akili kibibilia, uasherati na uzinzi. Kama wewe una tabia ya kufanya uasherati na uzinzi, hauna akili. Na haya sio maneno yangu, Roho Mtakatifu akanipa vifungu. Nampenda sana huyu Yesu, Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu, aliyesema sitawaacha kama yatima, ya kwamba nitawaletea msaidizi, na huyo msaidizi atawasaidia kuwaongoza katika kweli yote, hata yale ambayo yawezekana hamkuyajua mtayajua kwa uongozi wa Roho wangu Mtakatifu atakayekuja juu yenu. Kwa nini? Kwa sababu huye ndiye ambaye anawafunulia mambo mengi mazuri, ili ya kwamba muweze kuishi na ushindi katika maisha yenu. Na ndicho ambacho Mungu akaniambia nikwambie. Nampenda sana huyu Roho Mtakatifu. Kama mpendo wangu, wewe ni mwesherati, wewe ni mzinzi, hauna akili. Sio maneno yangu, sio ukasema mzee wa spidi una hukumu. Sio maneno yangu, ni Biblia ndio inayosema. Wapi? Mithali 6 ule mstari wa 32. Biblia inasema Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Mithali 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Kwa mpendo wangu, badilika leo. Kwani uendelee kuwa mjinga mbele za Mungu wakati Mungu alikufanya wewe ni wa thamani? Kuna mambo mengi ya baraka ambayo ameandaa Mungu kwa ajili yako. Kuna majibu yanakuja, Mungu alishaachilia. Yanakuja, lakini kizuizi ni kwa sababu yako mwenyewe. Umekuwa kizuizi wewe mwenyewe. Hakuna sababu ya kulalamika au kumsingizia mwingine. Hakuna sababu ya kumlaumu mtu mwingine. Lawama unapaswa ujipe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa kikwazo kwa Mungu kukujibu. Sikiza. Uasherati na uzinzi, mpendo wangu, hiyo ni sifa ya mtu asiye na akili. Unajua uzinzi, mpendo wangu, ni kipingamizi kikubwa sana, na sio tu cha kiroho, hata kiakili pia. Fuatilia tu watu wazinzi, mambo mengi yameharibika. Mpendo wangu, kama una tabia hii unajiharibia sana. Uweze ukapambanua mambo ya kiroho kwa sababu ya tabia hii. Nini? Kwa sababu Biblia ndio inayozungumza kwamba Roho Mtakatifu huwa anategemea sana miili yetu kutenda kazi. Si Mungu anakuuliza wewe, je, si hekalu la Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anatamani aishi ndani ya mwili wako ambao ni hekalu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, mpendo wangu, anategemea sana miili yetu. Roho Mtakatifu, mpendo wangu, hutenda kazi kupitia mwili wako. Kwa mwili wako unapochafuliwa, Roho Mtakatifu hawezi kupata nafasi. Roho Mtakatifu hawezi kusimama kuwa mwalimu wako. Ndio hapo nabaki tu kuwa wewe kama wewe, kama mnyama hayawani. Kwa hiyo epuka uzinzi kwa gharama zote. Kwa nini? Ni hatari, ni hatari sana mpendo wangu. Iko wakati mpendo wangu utabeba mengine ambayo haukustahili, na mwisho wa siku itakuwa kilio na kusaga meno. Kwa nini? Kwa sababu husikii. Na siku zote Mungu anasema yeye anayeonywa mara nyingi mwisho wa siku atavunjika shingo yake. Nini? Kwa sababu kila anayeonywa hakubali, mwisho wa siku mpendo wangu, mwisho wako utakuwa ni mbaya. Leo hii tunasema ni kama ya kwamba tunapiga gitaa mbele ya mbuzi. Ngoja nikwambie mpendo wangu, ni lazima ujue, fungua masikio yako ya rohoni ya kwamba upate nafasi leo. Ikiwezekana pomoka chini, tubu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimeenda kinyume na wewe muda mrefu mno, na leo nahitaji Mungu badiliko la kweli. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji tu nijibu. Kwa nini? Kwa sababu hiki ndio kile kilikuwa kizuizi cha wewe kutonijibu, na mwisho wa siku utamwona Mungu namna ambavyo atafanya mambo makubwa. Kwa nini ung'ang'anie mambo ambayo yanakudhalilisha mbele za Mungu? Mungu anakuita wewe ni mtu usiye na akili. Nini? Kwa sababu ya mambo yako ya ajabu ajabu unayoyatenda. Mwisho wa siku hata watu wanakushangaa wakisikia cheo cha kwako, namna ambavyo ulicho nacho, watu wanakushangaa. Yale mambo ya ajabu unayofanya mitaani, umekuwa gumuzo. Ngoja nikwambie, kwa nini uwe gumuzo wakati Mungu wa mbinguni amekuhurumia, Mungu wa mbinguni amekusamanisha, amekuwekea thamani kubwa ndani ya maisha yako? Kwa nini usibadilike? Kubali leo mpendo wangu, uchukue badiliko la kweli. Mungu anatamani akurudishe kwenye kusudi la kwake. Sikiza nikwambie, Mungu hakukuumbia kufanya hayo mambo machafu. Mungu alikuumbia kwamba uweze kufurahia uumbaji wa kwake, na mwisho wa siku ulete sifa kwa Mungu. Nini sasa ambacho unapaswa kuelewa? Ya kwamba utukufu na sifa zote unampa shetani. Kwa nini? Kwa sababu ya yale mabaya yote unayafanya. Ni tabia ya shetani. Kwa sababu shetani, Biblia inasema yeye ni baba wa uongo. Na unadanganya watu eti hujaoa, eti hujaolewa. Wapi na wapi? Wakati ni baba wa watoto wengi. Hujaoa wakati una mke. Hujaolewa wakati una mume. Baba wa uongo, kudanganya ndio sifa yake. Unaharibu maisha ya watu bila sababu. Kwa nini? Hauna akili.
Haijalishi unamiliki vitu gani. Mpendo wangu, kama una tabia hii, Mungu anakuona ni mtu ambaye ni mjinga wa mwisho, hauna akili kabisa. Kwa nini? Kwa nini uharibu ndoa za watu? Kama una akili timamu, Mungu anakuona hauna akili. Na ndicho ambacho Mungu anazungumza, anasema ya kwamba mtu anayezini na mwanamke, Biblia inasema ya kwamba hana akili kabisa, hana akili kabisa. Sifa ya tano kibibilia juu ya mtu asiye na akili, kutokuwaza juu ya hukumu. Kutokuwaza juu ya hukumu. Wapi? Mithali 15 na ule mstari wa 24. Mithali 15 ule mstari wa 24. Biblia inasema, kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu, ili atoke katika kuzimu chini. Kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu, ili atoke katika kuzimu chini. Unajua Biblia hapa inatueleza wazi kwamba mtu mwenye akili siku zote huwa anawaza ni jinsi gani atakavyoepukana na kuzimu iliyo chini. Mtu mwenye akili timamu huwaza kwenda mbinguni, huwaza kuepukana na ziwa la moto. Lakini mtu yeyote asiyewaza hatima ya maisha yake baada ya kufa kwamba itakuwaje, huyo mtu anaitwa ni mtu asiye na akili. Ni kweli mpendo wangu, nawaza maendeleo. Maendeleo ndio tunayoyaomba. Tunaomba Mungu atubariki fedha, atubariki majumba, atubariki viwanja, atubariki magari, atubariki mashamba. Hayo yote tunayahitaji. Lakini kama hauwazi ya Mungu, hayo yote mpendo wangu, kwanza utayaacha hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ulikuja huu tupu na utaondoka huu tupu. Hakuna utakachoondoka nacho. Ni lazima ujue hili jambo. Ni lazima mpendo wangu ujizoeshe kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Wako wengi katika ulimwengu wamebarikiwa, wanawekeza katika ufalme wa Mungu na Mungu ataendelea kuwabariki mno. Kwa nini? Kwa sababu wamewekeza katika ufalme wa Mungu. Mungu wa mbinguni ni mwema, lazima atukuzwe. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna ambavyo wanafanya, Mungu wa mbinguni lazima wainue. Kwa nini? Kwa sababu wanaukumbuka ufalme wa Mungu, na ndio maana mali zao, vyeo vyao, kazi zao, nafasi zao, wanajua ni Mungu aliyewapa, na mwisho wa siku wanawekeza zaidi kwa Mungu, na mwisho wa siku Bwana lazima awapiganie. Mungu akuinue mama yangu Mwalimu Elizabeth Masanja. Umekuwa baraka sana kwangu, lakini kwa kanisa la Yerusalemu, kwa mambo mengi ambayo unayafanya, na naamini si kwa Yerusalemu tu, kwa watu wengi. Una moyo wa kipekee sana. Unahudumia watu wasiokuwa na msaada, unahudumia watu mbalimbali mitaani, unahudumia watu mbalimbali shuleni, unahudumia watumishi wa Mungu, unahudumia kazi ya Mungu, unajitoa kwa ajili ya Bwana. Kwa Bwana na akukumbuke katika kila eneo la maisha yako. Na mimi nakuombea usiku na mchana, Bwana akutunza, azidi kukuinua. Kwa nini? Kwa sababu unawaza yaliyo ya Mungu, na ndicho ambacho Bwana anatuhamasisha hata siku ya leo, ya kwamba ni lazima tuwe na mawazo ya mbinguni, ya kwamba yuko Baba wa mbinguni aliyetupa nafasi, na hizo nafasi Mungu ametupa ili ya kwamba zilete utukufu kwa Mungu. Na siku zote mpendo wangu, unapokuwa na akili, kwanza amani ya kutosha katika moyo wa kwako. Fuatia watu wote ambao mawazo yao yako kwa Mungu, wana amani ya kutosha. Hata wanapopita katika changamoto, wanajua yuko mteteaji wao, hata watetea. Sikiliza, wako wengi wanawaza labda kujenga magorofa. Hiyo ni vizuri mno, tena jenga katika jina la Yesu. Lakini nakukumbusha mpendo wangu, ili ya kwamba uwe na akili nzuri na Mungu akuone una akili nzuri, mtafute Mungu. Kwa nini? Kama usipowaza habari ya hukumu, maana yake Mungu anakuona una utindio wa ubongo. Ndiyo. Sifa ya sita ya mtu asiye na akili kibibilia, kutopenda maagizo. Kutopenda maagizo. Wapi imeandikwa? Mithali 10:8. Mungu awabariki sana mtumishi wa Mungu Filipo Diba Rugahale.
Barikiwe sana Ana Emmanuel Mgaji. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Dafroza Bernard. Barikiwe sana mtu wa Mungu Edward Chasi na mkeo Mwalimu Eliza Sebastian. Barikiwe sana Rosi Lazaro. Mimi ninawaombea. Eliudi Elasto, Mungu akubariki sana na mkeo. Mwalimu Viki Toria John, Mungu akubariki sana. Rehema Christopher, Mungu akubariki sana. Zawadi Chisa, barikiwe na Bwana. Mikael Boniface na mkeo, Mungu awainue sana. Ninawaombea. Sikiliza. Ndugu yangu Samuel Butene, Daniel Nyimbo, Arsidia, Luka Itika kutoka Uingereza, mama wa Milenia, Mungu akubariki sana. Rino, Mungu azidi kukuinua. Ninakuombea. Sikiliza. Kutokupenda maagizo, hiyo ni sifa ya mtu asiye na akili kibiblia. Wapi imeandikwa? Mithali 10 ule mstari wa 8. Biblia inazungumza inasema, aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Kwa hiyo kama una kawaida ya kupinga maagizo mema unayopewa, wewe umekuwa mtu wa kujiona machoni pako mwenyewe. Wewe unayeelezwa habari ya uvaaji wako wa vimini kwamba ni dhambi, unasema kwamba tupo agano la kale, hauna akili. Unaelezwa mambo ya msingi kwamba acha kutumia madawa hayo yanayowazuru watu, unaona ni kama wamepitwa na wakati, hauna akili. Kwa hiyo kila agizo, mpendo wangu, lililo kwenye neno la Mungu linapaswa kuheshimiwa, linapaswa kupokelewa, linapaswa kukubaliwa bila kuuliza uliza. Siku zote Mungu anazungumza, anasema katika ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na kuendelea, kama utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu na kufanya yote ambayo anakuelekeza, Mungu anazungumza ya kwamba utabarikiwa mno, uzao wa tumbo lako Mungu atakuita heri. Nini? Kwa sababu ya kukubali maelekezo ya kwake. Na mwisho wa siku ziko baraka nyingi ambazo Bwana amezisema kwa ajili yako. Nini? Kwa sababu ya kufata maelekezo. Lakini pia kuna laana zimezungumzwa na Mungu wa mbinguni katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mistari ya 16 na kuendelea huko. Mungu anaahidi, anasema ya kwamba kama hutaisikiliza sauti ya Mungu, maana yake ya kwamba usipofuata maelekezo kuna laana kubwa. Badala ya kuwapiga wewe utapigwa, badala ya kubarikiwa wewe utalaniwa, badala ya wewe Mungu wa mbinguni kuinuka juu yako wewe utakuwa chini badala ya kuwa juu. Ndiyo. Kwa hiyo ni sifa ya sita ya mtu asiye na akili, kutofuata maelekezo, kutopenda maelekezo, maagizo, kutopenda maagizo. Sifa ya saba ya mtu asiye na akili kibibilia, kusahau sahau sheria ya Mungu. Kusahau sahau sheria ya Mungu. Wapi imeandikwa? Mithali 10:14. Biblia inasema watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio karibu. Kwa hiyo Mungu hapa anajaribu kutufunulia kama huwa uzingatii au hautendei kazi kile ambacho unaambiwa, umekuwa msikiaji tu, kama ambavyo Yakobo anasema ya kwamba msio wasikiaji tu bali watendaji wa neno. Kwa hiyo ni lazima, mpendo wangu, kama umekuwa mtu wa kusahau amri au fadhili za Mungu, ndio sababu ya kuanguka kila leo kwenye dhambi.
Ndio sababu ya kuanguka kila leo kwenye dhambi. Nini? Kwa sababu huna akili kwa mujibu wa Biblia. Kwa mpendo wangu, tunapaswa tuwe watu wa kuzitafakari sheria za Mungu wakati wote, kama vile mwanafunzi akalilivyo kile siku ambavyo anaweza ukalili kila siku masomo yake. Nini? Kwa sababu anatamani siku moja yaweze kumsaidia kufaulu mitihani yake ya mwisho. Mithali 3:3 inasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Huyo ni Mungu anazungumza. Sifa ya 8 ya mtu asiye na akili kibiblia, uvivu. Uvivu wapi imeandikwa? Mithali 24 ule mstari wa 30. Mithali 24 mstari wa 30. Biblia inasema, nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili, kumbe lote pia limemea miiba, uso wake ulifunikwa kwa vinawi na ukuta wake. Mvivu. Huyu ni Mungu anazungumza. Sulemani aliyekuwa amepewa hekima isiyo ya kawaida anazungumza namna ambavyo Bwana alimfanikisha kujua siri nyingi za hapa mbinguni. Sasa nikwambie, unapokuwa karibu na Mungu siku zote, unapokuwa mwaminifu mbele za Bwana, bila kuangalia unapitia nini, uendelea kuwa mwaminifu mbele za Bwana, Bwana atakupa mambo ya siri hata ile ambayo huyajui. Sulemani alikuwa amepewa hekima isiyo ya kawaida. Nini? Kwa sababu alipopata nafasi na fursa ya kuzungumza na Mungu kwa njia ya ndoto, Mungu anamuuliza nikupe nini? Alichokifanya Sulemani, aliomba hekima. Na mwisho wa siku tunasoma habari ya Sulemani, namna ambavyo Bwana alimfanikisha mambo mengi. Anasema Sulemani alibahatika kupita katika shamba la mtu mvivu, mtu asiye na akili. Nini alikiona? Miiba imesimama vizuri, magugu yamesimama vizuri, mazao yamesongwa, hayana afya, hana hata moja la kusema akapalilie, hawazi. Huyo mtu anaitwa ni mtu ambaye asiye na akili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anazungumza ya kwamba pale tunapomtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, kwa roho yetu yote, Mungu anazungumza, ni lazima tuwe na juhudi na bidii. Na siku zote mpendo wangu, hata kwa habari ya kimwili, kama wewe ni mlegevu, Mungu anakuita huna akili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anazungumza kama wewe ni baba, hauna familia na uitunzi familia yako, Mungu anakuita huna akili. Kwa nini? Mungu anazungumza, mtu asiyetunza wa kwake ni mbaya afadhali ya mtu ambaye hajamjua Mungu. Ndicho ambacho Bwana anasema. Maana yake nini? Maana yake hauna akili. Hauna akili. Na leo nahitaji nikuombee ukafanye kazi katika jina la Yesu. Wache kuwa unalala asubuhi mpaka saa 4. Naamka miayo kwenda mbele. Hauna akili. Leo natamani nikuombee. Wache hayo mambo machafu unayafanya. Unaiumiza familia, unaiumiza jamii, unaharibu maisha ya familia zingine. Hauna akili. Leo nahitaji tukaombe kwa ajili yako, na Mungu anatamani akubariki tu kupitia eneo hilo kama utakubali kubadilika. Hauna akili kwa sababu unawaonea watu wasiokuwa na kosa lolote. Unawaendea kwa wachawi na waganga, mwisho unawapandikizia mapepo na majini. Kwa nini? Kwa sababu ya wewe kukosa akili. Kwa nini uinue wivu kwa ajili ya mtu? Ni neema iliyo juu yake. Hauwezi ukapambana na neema iliyowekwa juu yake. Ngoja nikwambie leo, ni vyema ungebadilika tu, usarende mbele za Bwana. Inua mikono yako useme, Bwana, na sarenda mbele zako. Kwa nini? Kwa sababu hiyo neema iliyo juu ya huyo mtu unayemwonea wivu nini? Kwa sababu ya yale ambayo Bwana amemfanikisha, hayo huwezi ukayashinda. Nini? Kwa sababu ni neema iliyo juu yake. Hauwezi ukamfanya aporomoke hata siku moja, huwezi ukamfanya aharibikiwe hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mwenzako ni muombaji, kwanza mwenzako anapenda Ibada. Kwanza mwenzako anamtolea Mungu, kwanza mwenzako anajenga mahekalu ili ya kwamba Bwana atukuzwe, na wewe unapambana naye. Ngoja nikwambie, kama hujui ni kwa sababu tu hauna akili. Hebu leo ukae ujirudi, uwe na akili sawa sawa, ili ya kwamba na wewe umwabudu Bwana wa majeshi, ili ya kwamba aondoe roho ya uonevu ndani yako, na mwisho wa siku utashangaa kila ambacho Bwana atakitenda juu yako. Unajichelewesha mtumishi wa Mungu, unashughulika na aliyepakwa mafuta. Nani aliyekuambia ya kwamba utaweza ukamshinda? Huwezi ukamshinda hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu mwenzio anafunga na kuomba, mwenzio anamtolea Mungu, mwenzio kila leo anatubu, mwenzio kila wakati ni mtu wa kuomba neema, kila wakati anaomba rehema. Utamweza wapi wewe? Mungu anakuita hauna akili. Kwa nini? Kwa sababu hauna wakati hata siku moja kumtafuta Mungu. Mwenzio ana akili timamu, ndio sababu yeye kila leo anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu kwa njia nyingi, anamtafuta Mungu kwa njia ya maombi, anamtafuta Mungu kwa njia ya sadaka, anamtafuta Mungu kwa namna mbalimbali, na wewe unapambana naye, huwezi ukamshinda. Sasa nikwambie, zile silaha ambazo unazitumia kwa ajili ya kumpinga, hizo silaha leo zitarudi kwako. Lengo tu Mungu anatamani uwe na akili nzuri. Ndicho ambacho Bwana akaniambia nikwambie katika siku ya leo. Mpendo wangu, kwa nini uendelee kuonea watu wakati Bwana na wewe amekuumba ukiwa kamili, na Mungu anakuona na wewe una thamani? Iko neema ya kwako ambayo Bwana ameiweka juu yako. Kwa nini uinue wivu kwa ajili ya mtu? Ngoja nikwambie leo, hakuna sababu, ni kwa sababu tu hauna akili. Jirudi mpendo wangu, na Bwana atakutumia sivyo kawaida. Na wewe mpendo wangu, ngoja nikwambie wewe baba, mtunze mkeo ili ya kwamba na yeye aonekane. Kwa nini? Kwa sababu natamani wake wenzio wametoa gharama kubwa kuwatunza wake zao, na leo hii unawatamani. Lengo tu haribu tena, wewe katunze wa kwako. Nini? Kwa sababu Mungu anakuita hauna akili. Kuanzia leo jirudi ukamtumikie Baba yako wa mbinguni aliye mwaminifu. Na ndio maana Mungu akanituma leo ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nini? Kwa sababu unapokuwa unakosa akili nzuri ya kumjua Mungu ni nani katika maisha yako, utaomba sana na Mungu hawezi akajibu. Kwa nini? Kwa sababu hujajua maarifa ya kimbingu. Na siku zote Mungu anatamani apande maarifa ya kimbingu. Mtu mwenye akili wa hakati tamaa, mtu mwenye akili wa haendi kwa wachawi, mtu mwenye akili wa haendi kwa waganga. Mtu mwenye akili nzuri siku zote hawezi akanungunika. Mtu mwenye akili nzuri hana lawama. Mtu mwenye akili nzuri na kuambia yeye macho yake ni mbinguni kwa Baba aliyemfanya mzee wa siku. Kila wakati anapohisi kushindwa anainua macho, anatazama mbinguni. Nini? Kwa sababu huyo mtu ana akili nzuri. Na ndio maana leo nakwambia watu wote ambao wanapitia katika majaribu na kushinda ni watu wale ambao hawakati tamaa siku zote. Kwa nini? Kwa sababu ana akili nzuri. Mpendo wangu, nahitaji nikuombee. Na kama hujampa Yesu maisha, naomba umpe Yesu maisha. Nena sala ya toba hii. Sema Bwana Yesu. Rudia kusema tena. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Nifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Kuanzia leo nakiri kwa kinywa changu na kuamini kutoka moyoni mwangu. Kuanzia leo nifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Uniandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeamini na kuokoka katika jina la Yesu. Amen. Hongera mpendo wangu kwa kumpa Yesu maisha yako, maana yake hiyo inaashiria una akili nzuri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachungulia aone mwanadamu anayemtafuta Mungu. Lakini kuna wengine wamepotoka kwa sababu ya akili zao mbaya. Na mimi leo nikupe hongera mpendo wangu, tafuta kanisa lolote linalofundisha mambo ya kiroho, fundishwe kuukulia wokovu, fundishwe njia za Mungu. Na hongera kama uko karibu hapa mjini, basi piga namba yangu ya 0755 2961 81, najitambulishe. Mtumishi wa Mungu, nilimpa Yesu maisha yangu kwa njia ya mahubiri yako ya usiku. Kwa hiyo na mimi nitakuombea, nitakushauri. Kwa mpendo wangu barikiwe sana. Funika macho yako niombe. Taje majina machache kati ya mengi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliachilia ufunuo huu. Pale napotaja jina lako, hata kama sichagusa hitaji lako moja kwa moja kwa kulisema, maana yake ninapotaja jina lako Mungu anashughulika na maisha yako. Na shuhuda za watu wengi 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 ambao Bwana ametenda kwao kwa njia ya maombi haya. Kwa hiyo mpendo wangu, hata wewe amini ya kwamba pale unaposikia jina lako, amini ya kwamba Bwana anashughulika na hitaji la kwako. Hata wewe ambaye hujasikia, hutasikia jina lako, haimaanishi sikuombei. Nina muda maalum wa kuombea majina yote Yako majina zaidi ya 1000 na kitu. Ninayaombea hayo majina yote. Siachi kuombea jina hata moja. Wale wote ambao mmepata neema ya kusend message, ninawaombea. Na wengine wanapiga simu, naomba nao. Wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali. Kwa mpendo wangu, funika macho yako niombe. Mungu, ninakushukuru kwa wema wako na uweza wako. Nimweke Orida Eridadi mikononi mwako, amekata tamaa. Shuka Mungu wangu mwema, mtie nguvu mtumishi wako. Niombe kwa ajili ya Ribariki Kiula, Mwalimu William Shewele. Niombe kwa ajili ya mtumishi wako huyu, hajaandika jina lake, namba yake inaishia na 88. Mbarikie Bwana mtumishi wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Wajia Nurdini pamoja na ndugu zake. Asante kwa ajili ya Eliudi. Mbarikie mtumishi wako, anasema hakubariki, akakubariki katika jina la Yesu. Simon Elieza, Sara Marambo, Suzana Julius wapo kata ya Mpela, Janet Rafaeli, asante kwa ajili ya Mwalimu Victoria John Kafu. Asante kwa ajili ya Mwalimu Elizabeth Masanja. Mbarikie mtumishi wako na familia yake, mme wake na watoto wake. Niombe kwa ajili ya Good Luck, niombe kwa ajili ya Charity, niombe kwa ajili ya Ebenezer. Barikie mtumishi wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Jailos, mlete mikononi mwako. Sande kwa ajili ya Joyce, yuko Kipalapala, nimweke mkononi mwako. Kiswagara Waikindwa, Simon Elieza. Niombe kwa ajili ya Ana Joseph Masaga, Keti Agostini, Mary Dixon Januari, Ana Asumani Makwale, Daudi Charles Kashindie, Rose Lazaro Lucas kutoka hapo Kigwa yei. Niombe kwa ajili ya mtumishi wako Joseph Kapilima, nimweke mkononi mwako. Sande kwa ajili ya Samuel yuko hapo Kahama, nimsogeze mikononi mwako. Sande kwa ajili ya mama mwana, nimlete mikononi mwako. Sande kwa ajili ya Stefano Matayo Daudi, Neema Joseph, Yona Christopher, Ana Emmanuel Mgaji, Gloria Gideon Changala na wanaye wote, kina Harriet, familia nzima niweke mkononi mwako. Sande kwa ajili ya Harriet, natangaza uzima, akapokee furaha ya moyo wake. Sande kwa ajili ya Simvorosa William Matiku. Asante kwa ajili ya Ndingile Morgan kutoka Ipuli, nimweke mkononi mwako. Sande kwa ajili ya Paulina Trifoni Mtolela, nimlete mikononi mwako. Sande kwa ajili ya Rehema Christopher Masa Hamisi. Asante kwa ajili ya Kanari Mstafu Matale, Yona Isai, Rebecca Adam, nimweke mkononi mwako. Furaha Haruna. Asante kwa Monica Alexander, Legewiam, Joyce James Karuguya, Maria Rupamba, Agnes Sylvester, mweke mkononi mwako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mwalimu Isanya Mbuya na mke wake Mama Jardeni, watoto wake wote niwasogeze mikononi mwako. Agnes Sylvester nimweke mkononi mwako. Asante kwa ajili ya Samuel Kadushi, Jenny Mwita, Richard Mirangton, Mama Emma, nimweke Margaret Ngwimile mikononi mwako. Mama Nei, Halima Athumani, Mariam James, Martini Samson Ngelela. Asante kwa ajili ya mama wawili, Mama Feresta nimweke mkononi mwako. Esa Zekaria, Mwalimu Vege Tankana nimweke mkononi mwako. Thomas Marwa Chacha, asante kwa ajili yake mtumishi wako. Asante kwa ajili ya Agnes Charles Mashauri, Jana Ribeti Peter. Asante kwa ajili ya Mwalimu Sadoki Mwalembe, nimweke Pendo Jilala Sambai, Esa Jilala Sambai, watumishi wa Mungu, mchungaji Kiaruzi, mchungaji Mbutu, mchungaji Samsoni Makala na familia yake yote, nisogeze mikononi mwako. Asante kwa ajili ya mchungaji Ronje, mchungaji Paulo Amisikunge kutoka hapo Safina Baptist Ugembe, kanisa lote, watumishi wako wote, mama mchungaji Happiness Mwamba, watumishi wote, washirika wote, viongozi wote hapo kanisa la Safina Baptist, wabarikie watumishi wako wako hapo Ugembe. Asante kwa ajili ya James Samola Waibili, Kisa Maikenda. Asante kwa ajili ya mtumishi Ibrahim Mbeleke. Asante kwa ajili ya Emma Evu Matani Sukari, Jacksoni Bunga, Ana John. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, nimsogeze mikononi mwako. Timoteo Venus wa Timken, David Mariamba, Upendo Lamek, Lucy Karuzi, Emma Silveta Kapufi. Asante kwa ajili ya Margaret Simoni, mama wawili wa maili 5, mama wawili kutoka Sikongerodi, Yusufu Musa. Niombe kwa ajili ya Mwalimu Gamaya, Flora Nzelu, Kaseren Robinson, Christopher Kahele, Samuel Butene, Richard Maige, Neema Sumani. Asante kwa ajili ya David Miaga, mweke mkononi mwako. Eliudi Alasto na mke wake Bwame na watoto wao. Asante kwa ajili ya Goodloni, Goodness, Glory, Sala na Baraka, niwalete mikononi mwako. Asante kwa ajili ya Edward Charles na mke wake, Mwalimu Eliza Sebastian Kamata na watoto wao, kina Loveness pamoja na God Bless na Gladness. Niombe kwa ajili ya mtumishi wako Ana Nasolo pamoja na mume wake Cindy ni Lucas na watoto wao Ramazani pamoja na Twaha pamoja na Nation Neema pamoja na Sabina na Sala, wote niwalete mikononi mwako e Mungu. Niombe kwa ajili ya Daniel Nyimbo Kayuguyugu, nimweke mikononi mwako. Mama Jairos wa Kigamboni, Yosam Charles, Zawadi Julius, msari kwa ajili ya Priska Tabuya, Rebecca George, Sene Laheri Elias, Mwalimu Innocent nimlete mikononi mwako. Asante kwa ajili ya Neema Mahona, Innocent Swai, Kisina Lucas Kapufi, Neema Mkandi nimlete mikononi mwako, Violet John Kamwelu, Mariam na Sanaeli wa Ulyankulu, Philip Mgila, Beatrice Waipuli, Erika Dastani, Dorothea Kirimba, Samuel Thomas wa Kanoge, nimweke Nelson Tebesigwa mikononi mwako, Rosa Nicholas Nkoningo. Asante kwa ajili ya Mwalimu Kapama mtumishi wako, mbarikie Bwana, mwinue kwa viwango vikubwa na kutumikia wewe. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Madam Grace. Asante kwa Moses, nimweke mkononi mwako, Octavia Jackson, Mama D, Mama Rusi. Asante kwa John Mchopa, Mama Kasaleni, Margaret Mriasi, Mama Weladi, Mama wa Beatrice, Mama wa Gredina, Monica Robert, Albert Mwarabu, Neema Waipuli, Judisi Mikaeli, Jonathan Charles Watotuo, Erikana Magazi, Jocelyn Nyamageu, Kisina Boga, Emmanuel Batazari. Asante kwa ajili ya Esther Justin, asante kwa Joan Mieriseli Matias, nimweke mkononi mwako, Mama Elia Wakimwa, Margaret Samsoni, Maige John, Richard Mihambo, Samuel Kadushi, Lilian Alphonse, Magdalena na Miraji. Asante kwa ajili ya Ezekiel Zakayo, asante kwa ajili ya Upendo Matias, Esther Elizazo Silvedasto, Anita Gizito, Masa Steven, Izatina Jijinasi, Simon Mlima kutoka Kombo Masai, Happiness Alfred Matias, mama wa Gabrieli, familia yote nitangaze uzima pamoja na mume wake na watoto na mtoto wao. Asante kwa ajili ya wema wako Mwalimu Kizipinda, Patrick Ntabaye. Asante kwa ajili ya Leticia Shadrack. Haya majina yote niyalete mbele zako Mungu, wabarikie kila mmoja mmoja Mungu. Kuna majina mengi mfalme siyasoma mbele zako. Shuka na wema wako Yesu. Mungu, tunahitaji akili nzuri katika maisha yetu Mungu. Kila mmoja mmoja amekubali kutafuta uso wako siku ya leo. Kashuke Mungu, wahudumie. Angalia mtu Mungu anasumbuka na udhaifu wa mwili, kamgusa akapokea uzima na afya njema kuanzia leo. Uzima unamhusu mtoto wako na akataa magonjwa. Simama katika uchumi wake, simama kwa ajili ya tumbo lake akapokea uzima. Roho ya utasa na ikataa, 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 akapata ongezeko katika jina la Yesu. Kaseme kwa ajili ya huyo mtu ni mjamzito akajifungue salama na kataa roho ya kuharibu mimba. Kaonekane Baba mwema, unaweza mfalme. Huyu mtu yuko hospitalini, yuko kitanda amelazwa, yuko kitandani amelazwa. Mungu kashuke umhudumie akapokea uzima. Mabaya yote yaliyotuma juu yake na yakataa leo. Mambo yote ya mizimu yaliyotuma juu yake, maisha magumu ambayo yanamsumbua, Mungu wangu mwema, ziki na mateso, magonjwa ya kila namna, imefika wakati amekata tamaa na alikaweza ukamwinue tena akatembee tena katika jina la Yesu. Mabaya ya kila namna na yafunga leo, na mkamata mfalme wa anga, na mkamata mfalme wa anga mahali ambapo mtumishi wako anaishi, na mkamata mfalme wa anga, na mkamata malkia wa kuzimu, hana nafasi juu ya huyo mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kazi zake zote naziharibu leo, naziharibu leo, naziharibu leo, naziharibu leo, naziharibu leo. Kaonekane Bwana wa majeshi, ukamwinue mtumishi wako. We ni baraka yetu, hakuna mwingine wa kuweza kutusaidia. Kashuke na nguvu zako kwako, nione mkono na uweza wako e Bwana, ukatamalaki na kuonekana Mungu. Yale ambayo umetufundisha e Bwana yametupa faida katika maisha kwetu, kaonekane kwa kila mmoja mmoja. Roho Mtakatifu ukapate nafasi katika familia ya Bwana, ukamhudumie mtumishi wako. Kuna majina mengi ya mfalme sijasoma mbele zako, husika na majina ya yote. Niweke mikono yangu juu ya majina yote, ambatanisha na mikono yako Yesu Kristo iliyopigiliwa misumari miaka 2000 iliyopita. Mungu, damu iliyomwagika Mungu ikamwagika kwa haya majina yote, kila mmoja ana uhitaji wa kwake, akapokea furaha ya moyo wake. Siku moja akushuhudie matendo yako makuu, maana Mungu wa mbinguni alikuwa amekata tamaa, leo ukapande amani ndani ya moyo wako kwake, ya kwamba akapokea amani katika jina la Yesu, na furaha isiyo ya kawaida katika maisha kwake. Na tangaza ya Mungu nikiamini inawezekana. Nchi yetu ya Tanzania tunaweka taifa letu mikononi mwako Mungu, rais wa nchi na walio chini yake wote, linda mipaka ya taifa letu Mungu, kaonekane Mungu wetu mwema kwa kila mkoa, kila mahali Mungu, tukaone mkono na uweza wako Yesu Kristo, ukasimame kwa ajili yao. Barikia wanafunzi na walimu wao, hata wale ambao wanafunzi wanaenda na mtihani yao, ukawasimame na kuwabariki. Barikia kila mmoja makazini mwao, wafanya biashara ukawainue, wakulima na wafugaji, kila mmoja kwa eneo lake Mungu ukambarikie Bwana. Nione utukufu na nguvu zako Mungu zikatamalaki. Niombe kwa ajili ya Five Fish. Huduma hii ni huduma kubwa. Ndani yake Mungu kuna Iwe Nuru Dispensary. Barikia Nuru, Iwe Nuru Dispensary. Madaktari na manesi, Lucia yuko hapo mhudumu. Baba mwema, ndani ya Five Fish kuna Uhai Store. Vitu vizuri viko hapo. Onekana Baba mwema kwa watumishi wote walioko hapo Uhai Store. Ndani ya Five Fish Mungu kuna Radio Uhai FM. Barikia kituo hiki, wafanyakazi wote wa Radio Uhai. Niombe kwa ajili ya mbeba maono wa Five Fish, mtumishi wako Deus Cosmas Kanunu, pamoja na mhasibu mkuu mtumishi wako Ezena.
Watangazaji wote wa Radio Uhai FM, Happiness Paranjo, manager mkuu Radio Uhai, Poxian Kagenzi mkuu wa vipindi, Diana Katabaru mhariri mkuu. Niombe kwa ajili ya Juliana Jeremia, Benedicto Misana, Matayo Dennis, Ignace Magesa, Edisa William, Amani Ramek, Mikubi Andrea, Robson Brighton, Neema Cosmas, Godfrey Tobati. Yuko IT. Barikia mtumishi wako. Asante kwa ajili ya Rebecca Julius, mhudumu wa kituo hiki cha Radio Uhai. Na mimi mtumishi wako napondoka hapa katika madhabahu hii, we pamoja nami umetufundisha habari ya mtu asiye na akili kibibilia. Baba mwema, wako watu wana fedha, wana mali, wana vitu vingi, wana vyeo, lakini Mungu naona ni kama hawana akili. Lakini Mungu natamani mtu mwenye akili anakutafuta wewe. Na sasa Mungu, watumishi wako wamekubali kukutafuta wewe, kwa sababu umetufundisha ili tutakutafuta wewe. Pokea sifa na heshima Mungu, kwa sababu ni mwaminifu. Yote niache mikononi mwako e Mungu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina kubwa. Barikiwe mpendo wangu, piga 0755 2961 81. Na mimi nikutakie baraka zote za Mungu. Unahitaji maombi au ushauri, unahitaji kuonana na mimi, piga hii namba nami nitakuombea. Bea, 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 bea.